Hataki makundi.
Lakini leo siko peke yangu, nina mwenzangu msimamizi wa ngazi ya kata. Nafikiri kabla sijaanza kupokea fomu hizi, naomba wasalimie.
Habari za saizi. Kama ambavyo amesema msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye ngazi yetu ya kitongoji, kitongoji cha Mbalizi, leo na mimi nimekuja kushiriki mchakato huu wa kurejesha fomu ya mgombea, ambapo mimi ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya kata, naitwa Ildefonse Kamugisha. Tutakuwa wote katika mchakato huu, na leo tunao na wadau wetu mbalimbali ambao kimsingi wamekuja kushiriki na kushuhudia namna mambo yanavyoenda na mchakato huu unavyoenda. Nafikiri kwa umuhimu, manake tunaweza tukawa hatujui, lakini tunao watu kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutoka Dodoma kabisa ambao wametufikia kwenye kitongoji hiki kwa ajili ya kuja kuangalia mchakato tu na wao kuwa kama mashahidi namna mchakato ambavyo unaendeshwa kwa uwazi, uhuru na haki, na kwa kumpa mtu nafasi yake anayostahili ili aweze kutimiza jukumu lake la kikatiba, kama ni kugombea au kama ni kuchagua, kama ni kupiga kura na kila jambo lolote ambalo linatakiwa kufanyika mpaka kufikia tarehe 27. Basi hata kama watajitambulisha, lakini wanaweza wakatupungia mkono wadau wetu ambao wametutembelea kutoka ofisi ya msajili, na kama ikiwapendeza wanaweza wakajitambulisha.
Tukio linalofuata ni kwamba naomba nipokee fomu kwa mgombea. Hai kwa kisheria za serikali, kwa maana moja, fomu mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kitongoji cha Mbalizi. Fomu hii na kukabidhi. Uteuzi wako utauona kuanzia tarehe 2 na kuendelea mbele. Kwa hiyo nakukabidhi fomu hii rasmi. Sasa baada ya kukabidhi hiyo fomu, viongozi, wasimamizi.
Paulo Kumeka Mwampamba, mwenyekiti mtarajiwa wa kitongoji cha Mbalizi. Jambo la kwanza ni shukuru sana, niwashukuru sana viongozi wangu ngazi ya kata, ngazi ya matawi na wanachama wote, lakini pia niwashukuru sana walionizaa, mama zangu, nawashukuru sana kwa kazi ngumu mlioifanya. Ndugu zangu, sina cha kuwalipa, lakini niwashukuru sana wamiliki wa magari, wametoa magari yao bila kujali gharama ambayo wanaitumia. Lengo tu tufanikiwe Chama cha Mapinduzi, lakini mwenyekiti mtarajiwa Mwampamba aonekane na utukufu. CCM oye! Neno langu la shukrani ambalo leo nitaliacha, naomba mtumishi wa Mungu tusomee Zaburi 111 mstari wa kwanza. Hii itakuwa ni salamu yetu, maana sasa hizi nakuwa ni mwenyekiti mchungaji.
Amina baba, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 111 mstari ule wa kwanza. Maneno ya Mungu yametunzwa hivi. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa mioyo na katika mkutano. Haleluya.
Amen. Tutamshukuru Mungu. Mbona mmalizie ya baraza hili? Mungu awabariki sana.
Dakika 10 zilizobaki. Asante, tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa dhati. Tuna deni kubwa kwa huyu Mama Samia. Mama Samia oye! Ndugu zangu, ni mengi tumeyapokea kwa mama yetu kwa kupitia mtoto wake Mwampamba, kupitia wenye viti wote wa vitongoji wote. Mama ameshusha mengi na yamefanyika. CCM oye! Tuna kazi kubwa, tunatakiwa tupige kura za kishindo. Mabalozi oye! Tunahitaji kura za heshima tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa kuanzia kesho, kazi nyumba kwa nyumba kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi kumheshimisha huyu mama yetu, ili akiona mtoto wake yuko pale aendelee kushusha mambo. CCM oye! Mbolea oye!
Mwampamba safi! Mwampamba mingapi tena? Bila kupoteza muda sana, ninawashukuru matawi yote 7 kwa kujumuisha pamoja kwenye mkutano huu. Mbarikiwe sana. Mwampamba safi! Mama Samia safi! Mama Samia tumemuelewa sana. Mwampamba tumekuelewa sana. Miaka 5 tuliyokupa ufanye kazi, umefanya sawa. Ubarikiwe sana. Na tunakuongeza tena hii 5. Kazana, pambana. CCM safi! Kwa majina naitwa Frank Siani Mwamende, mwenyekiti wa kata hii. Tunashukuru sana sana kwa ushirikiano wenu. Tunashukuru sana. Na Mungu awalinde kwenye maisha yenu.
Amina baba, amina.
Yaani ni mtembee kifua mbele kama wana CCM. Hatuna mambo mengine ya kubabaisha babaisha. Wana CCM tuko safi. CCM safi.
Safi.
Mwampamba mitano tena.
Inadiani mitano tena mzee.